To my channel. And also press this bell icon.
Nataka kuangalia rekodi ya Mpanzu leo. Fuatilia mechi 7 8 za Simba nyuma. Mechi zote Elie Mpanzu alikuwa anaingia ana nani? Anatolewa sub. Lakini leo kwa sababu kila kitu amefanya kwa wakati, mwalimu amemdhamini, ameanza dakika 90, tunampongeza Elie Mpanzu. Na tunamwambia mashabiki wa Simba, Elie Mpanzu, tuko nyuma yako. Tutakusapoti katika vipindi vyote. Tutakusapoti katika kipindi cha shida na tutakusapoti katika kipindi cha raha.
Simba mnahitaji ubingwa, Young Africans wanahitaji ubingwa. Mo Dewji tulipata zile taarifa kwamba kuna mpunga ameweka kwa wachezaji kwamba mkipata ili wakipata ubingwa kama bilioni 1 hivi inawekwa. Taarifa imetoka upande wa pili pia GSM
Ameweka shilingi ngapi? Huyo GSM ameweka milioni 700 na bilioni 1 kubwa hivi. Hiyo ndio tofauti kati ya bilionea na tajiri. Hiyo ndio tofauti kati ya bilionea na tajiri. Salome, nikupongeze, umejua kutofautisha. Bilionea ameweka 1 billion.
Milionea
Milionea ameweka milioni ngapi? 700. Lakini nimpongeze sana Mo Dewji. Mimi siku zote naamini moja katika foundation ya Simba, msingi wa Simba kuelekea kwenye maendeleo, lazima mtangaze Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Mimi naamini tukiendelea kumpa support, tutaendelea kuona mazuri ndani ya Simba.
Mmekaa kileleni lakini mtani wenu Dar es Salaam Young Africans bado hajacheza. Hii ipoje Mikoi Kisugu?
Ni kweli tuko kileleni, tuko kileleni.
mnakaa kwa viwanza.
Leo tumekaa kwa viwanzi, atuombee balaa. Likatoka mlipuko, ligi ikasimama. Salome bingwa nani? Simba. Leo hatuombei. Likatoka swala la mlipuko. Wizara ya Afya ikasema michezo yote iliruhusiwi kucheza mwaka huu tunapiga marufuku. Salome bingwa nani?
Bingwa ya Simba.
This ulitaka kusema bingwa nani? This Simba. Mimi naamini bado tunaendelea kupambana. Pointi nyingi mbili ni nyingi, lakini pointi mbili ni ndogo. Na mbaya zaidi, huyu ambaye mnatarajia kama atatokea kuongoza, maana yake yeye tumeshamalizana naye, lakini hii ni ligi. Bado tunaendelea kupambana na timu nyingine zinaendelea kufanyaje? Kupambana. Inshallah mimi naamini tutaendelea kuomba dua ili kuna namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Unaiona Simba kuwa bingwa?
Yes, 100%. Kikubwa dua na sala, lakini natamani kwamba kuona namna ambavyo Simba inakwenda kuwa bingwa.
Mikoi, mchezo wa leo pengine ulikuwa ni mgumu tukirejea na ule mchezo wa kwanza Dodoma ambao ulichezwa kule Mkambulia alama 1. Mechi za Dodoma na Simba huwa zina ushindani mkubwa sana.
Yes, zina ushindani, lakini mwisho wa siku kwenye ushindani Simba anapata matokeo. Nimezungumza awali, hii ni mechi ya 11 Singano. Mechi ya 11, Kiingereza mnahitaji 11 eh? Katika mechi 11 Dodoma ameambulia pointi moja tu kwa Simba Sports. Unakubali hilo? Kongo. Kwa hiyo sisi tunajua Dodoma moja katika timu ambazo wana upinzani mkubwa na Simba Dodoma. Lakini mwisho wa siku tunapata matokeo. Niwapongeze, wamekuja kuonyesha kitu kikubwa, lakini otherwise yote kwa yote mwisho wa siku tumepata matokeo, tunajipongeza Simba.
Kipindi cha pili mechi ilikuwa na presha kubwa sana, haswa nje ya uwanja. Mashabiki mlionekana mkianikiza anikiza. Kuna vitu mliviona ndani ya vipo sawa?
Kuna muda mwingine mchezaji anahitajika apate morali kutoka kwa mashabiki. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Namna ambavyo vibe, namna ushangiliaji walikuwa wanapeleka message kwa wachezaji wa Simba kuona namna ambavyo tunahitaji nini? Matokeo. Niwapongeze wachezaji wa Simba, wanauelewa mpana. Baada ya kusikia kelele za mashabiki, akina hii Mpanzu wakajua mashabiki wanahitaji nini? Matokeo. Wamekuja wamepambana, tumepata matokeo. Kwa hiyo kubwa ni kuwapongeza mashabiki wa Simba kwa namna ambao vibe wameonyesha na kupeleka ujumbe.
Kila mechi zinavyozidi kuwa chache, Kisugu, ugumu unaongezeka, hasa mara baada ya zile uwepo za kauli ya kila mtu
Sema mechi ya Simba.
wengine wapati ugumu.
Sema Simba nipocheza, ili nijibu swali lako. Sema Simba nipocheza mechi zake zinaendelea kwa nini? Ngumu. Kuna watu naona mechi zimecheza, goalkeeper amesimama, hata imamu anafanya kazi kwenye msikiti.
Kwa hiyo watu wengine mechi zao rahisi.
Sema hivyo wewe uoni?
Lile taulo mashabiki mlilitaka la nini?
Siwezi kujibu kwa sababu sikuona shabiki wa Simba ndio walitaka hilo taulo. Unawasemea. Sikuona hilo.
Ugumu wa mechi za Simba pengine kila kinavyozidi kwenda ndio unaonekana ubora wa Simba.
Simba tunahitaji kuona ugumu, Simba tunahitaji kuona timu zinakuja kupambana na Simba. Simba ni klabu bora katika bara la Afrika. Na ndio maana binafsi nimewapongeza Dodoma kwa spirit kubwa waliofanyaje? Walioonyesha. Si hatupendi mteremko, si tunapenda kupanda nini? Kilima. Na ndio maana nikasema leo mechi hii Imeonyesha dhahiri mechi ubora kwenye ligi ya nini? Ya NBC.
Ni tuangalie namna ambavyo mbio za ubingwa zilivyo. Unamwona mpinzani wako Young Africans na yeye akidondosha alama kwenye hizi nyakati ngumu.
Yes. Yes. Singano nitafute kesho. Mida kama hii nipigie simu, kuna jambo nataka kuongea na wewe baada ya mechi kuisha.
Mechi ya Yanga.
Yes. Ikisha nipigie simu, nataka kuongea na wewe, kuna Yes, nasema hivi mechi ya Yanga ya kesho ikisha nipigie simu na kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
jambo unalijua. Mlinda mlango wa Dodoma leo ameonekana kuwa shujaa sana baadhi ya kuokoa michomo.
Singano kuwepo. Daniel Mgore moja katika magolikipa wazuri, ni golikipa mzuri. Nimpongeze, aendelee na kile ambacho alifanyaje, alichokionyesha. Lakini mechi ya Simba imeshaisha na Simba amepata point 3. Nampongeza Daniel Mgore, golikipa mzuri.
Ashakumsema tu Simba bingwa kaka.
Yes, 100% Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC. Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC.
Moja kwa Elie Mpanzu.
Hongera yake, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ana uwezo mkubwa. Sisi kama mashabiki wa Simba tunaendelea kumpa support. Leo mwacha akapumzike na tuzo yake man of the match.
Kashakosa penalti.
Sisi si football, ndio mpira.
Amini kwamba Yanga alikuwa ameicheza. Nakwambia Yanga mechi walikuwa wameicheza, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu wameshindwa kuweza kufanyaje kufanikisha malengo yao mabovu. Yeah.
Kivipi ambao umeona kwamba Yanga wamecheza? Ni ugumu wa mchezo uliotokea?
Sio ugumu wa mchezo. Wewe angalia goli ambayo tulikuwa tunazikosa wazi wazi mpaka kutoa yale majini majini mahaba ambayo yalikuwa kwenye lango letu yanazagazagaa. Ni hali hatari ambayo inaweza kusababisha mpira wa Tanzania usiwe unakuwa unaharibiwa na vitu kukaa wanaamini uolozi kwa wingi. Wanabidi waachane navyo wacheze mpira. Kama umeangalia wachezaji wa Simba wamejitahidi sana kucheza mpira mzuri na kuwashambulia kwa kasi, lakini tulikuwa tunashindwa kufunga goli. Ni kwa nini? Mimi naamini Yanga mechi walikuwa wameicheza ili na sisi tupigwe kama wao walivyopigwa na nani? Na Dodoma Jiji. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kuondoka na pointi 3 na bado ubingwa tunautaka. Naona moja kwa moja sisi ndio mabingwa. Nakwambieje? Naona moja kwa moja sisi ndio mabingwa.
Sawa, Mwaya, tuzungumzie namna ambavyo goli la Simba ambalo limefungwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Penalti yenyewe ilikuwa ni halali.
Ukiangalia penalti ilikuwa halali moja kwa moja kwa sababu goalkeeper ameshindwa kucheza mpira, amecheza miguu ya Bwana Mpanzu. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja unaona kwamba alivyoingia kama angegusa mpira moja kwa moja singekuwa nini? Singekuwa penalti, lakini kacheza miguu ya Mpanzu moja kwa moja unaona kwamba ametenda makosa ndani ya penalty box ambao ndio sehemu yake mwenyewe ya kujijadia, lakini ameweza kufanyaje kufeli alichokuwa anakifanya.
Sawa. Clatous Chota Chama anakosa penalti. Yule yule aliyesababisha anakwenda kufunga.
Penalti wanakosa watu wengi sana. Niliwahi kuambia hiyo haina mwenyewe. Penalti huwa haina mwenyewe, ni bahati tu. Amekosa lakini tumepata. Hiyo hiyo penalti ndio imesababisha tukapata na sisi goli. Sio jambo la kumlaumu. Ilikuwa mechi kwanza ilikuwa na pressure na yeye labda alikuwa na pressure, lakini ni swala la kawaida kwa sababu tumepata pointi zetu 3 ambazo tulikuwa tunazihitaji.
Golikipa wa Dodoma Jiji, pengine umemsoma, alikuwa ni kama leo anaibahatisha sana Simba.
Hapana, alikuwa ni goalkeeper ambao unaweza kusema ni mzuri, lakini vile vile alikuwa ana take attention kupitia nini? Mechi ilivyokuwa inafanyaje inaendelea. Alikuwa anasimamisha sana, alikuwa ana vurugu vurugu za kuonesha kama anaonewa au anarushiwa nini, lakini ilikuwa sio, ilikuwa ni kuwatuliza wachezaji wake. Kwa sababu unapokutana na Simba, unajua unakutana na Simba ambaye ina uswahili ndani yake. Kwa hiyo ni lazima ujipange, ni lazima uangalie wachezaji wako kama wanachoka uweze kuwapumzisha ili wafanyeje waweze kukaribiana na mchezo ambao ulikuwa na pressure kupitia nini? Kupitia Simba wenyewe.
Kwa hiyo mnaamini mechi ya leo ilikuwa na viashiria vya ulozi?
Hilo sio la kujiuliza, hata wewe mwenyewe umeona. Simba amekosa goli zaidi ya 6 ambao za wazi. Mpira unadunda unaenda nje, unadunda unaenda nje, unadunda unaokolewa. Unajua moja kwa moja kwamba vijana walikuwa wamecheza mechi, lakini nasema kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kufanyaje kushinda ile mechi, na vile vile sisi tulikuwa tunahitaji pointi 3. Ilikuwa sio kingine. Wacheze wasicheze wafanyeje, lakini tulikuwa tunajua ni lazima tupate pointi 3 kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye quality hali ya juu na tunajua kwamba tunatafuta nini kwa kipindi hiki. Yeah.
Sawa, pengine tuambie namna ambavyo ili duru la lala salama mechi 5 ambazo zimesalia, Simba anapaswa kuwa makini sana na uwanja wa KMC.
Hilo tunaweza tukaliangalia sana kwa sababu hata sisi tukiwa tunakutana tunacheza katika uwanja mmoja, Yanga anatoka kufanya mazoezi, kesho sisi tuna mechi. Ni viashiria ambao viongozi wanabidi waangalie sana. Tofauti na hapo tunabidi tuangalie sehemu gani ambayo tunaweza tukaenda, tukawa tukafanya kama ukao uwanja wetu. Hizi timu mbili kufanyia kwenye uwanja mmoja bado itakuwa ni shida. Mimi nakwambia inakuwa ni shida kutokana na nini? Mechi zilikuwa zishaisha. Lakini bado tunaona ugumu unakuja kwa sababu Simba tunavyoingia uwanjani tunakuwa tuna uhakika, tunaheshimu wapinzani, lakini tunaenda kuondoka na pointi 3 kwa sababu sisi tumezoea kucheza football. Yeah.
Mwa, shukrani sana.
Asante sana.